Mimi lazima nikosoe wale ambao wanaongea vibaya hapa. Mr. Speaker, mimi najua uko na uwezo na nguvu ya kusimamisha yule ambaye anatumia lugha mbaya kwa bunge. Na rafiki yangu ambaye ametoka hapa, you ought to have stopped him from continuing with the discussion that was on the floor. Kwa sababu umerekebisha hiyo, mimi nataka kusema hapa kama mwanachama wa ODM, kwa sababu mimi ni mfuasi wa ODM, pia mimi ni mwanachama wa ODM, ya kwamba sisi kiongozi wetu ambaye alikuwa anatuelekeza, Mungu aliweza kumchukua, huyu ni Raila Amolo Odinga, na hatutaki kuongea sana kuhusu hiyo. Saa hii msemaji wetu bado yule ambaye ameshikilia ni youth leader Oburu Odinga. Hiyo ambaye nani Ruth alisema hiyo ni yake kivyake, lakini sisi tunajua sisi tuko kwa serikali kama ODM, na sisi tunasema ya kwamba ile makubaliano ambayo tuko nayo kama chama ni kushikilia hii serikali ya William Ruto mpaka 2027. Na tuko na mpango. Wale ambao hawajui ODM, ODM kama chama iko na mpango na iko na njia kabambe. ODM imejua imetoka wapi na inaenda wapi. Na vile mimi nimekuwa hapa nikisema ya kwamba ikifika 2027 chama cha ODM itatoa mgombeaji kiti ya urais 2027. Kwa hivyo chama cha ODM ndio chama cha kipekee ambacho kimekuwa since 2005 mpaka wa leo tumekuwa na chama cha ODM. Kwa hivyo wale ambao wanashtumu chama cha ODM hao ndio watu wa bure kabisa. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba Ruth Odinga hata yeye mwenyewe anajua hakuna mahali ataenda. Ruth Odinga yeye mwenyewe anajua hata yeye hajafanya kazi ya women rep pale Kisumu County. Ruth Odinga hata yeye mwenyewe anajua amekuwa akinyemelea picha ya ndugu yake. Kwa hivyo Ruth Odinga akisema ya kwamba wana ODM wasianze kuimba mambo ya two term sahi, yeye anataka kutuweka katika ile barabara ya kukimbia huku na pale ya maandamano. Hapo hatuendi. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, saa hii tuko na party leader ambaye anaitwa Oburu Odinga. Saa hii ameita Babu Owino, alimuita pale na akaongea na yeye, kumaanisha ya kwamba chama iko imara na chama inataka kuleta watu wote pamoja. Na mimi nataka kusema ya kwamba hapa Nairobi County tuko na candidate ambaye anaitwa Babu Owino ambaye atapeperusha tikiti ya ODM hapa Nairobi County. Mimi nataka kusema hivi, mimi hapo nyuma nilikuwa na yumba yumba, sikujua ya kwamba ODM itasimamisha nani, lakini kwa vile nimeona party leader wa ODM ameita Babu Owino na amekaa na yeye chini, mimi niko na imani na niko na furaha tele kuona Babu Owino akiongea na mzee ambaye ni party leader wa ODM, ambaye Babu Owino aliambiwa na Oburu Odinga ya kwamba atapewa tikiti ya ODM hapa Nairobi governor ikiwa atashinda nomination. Na mimi vile najua Babu Owino sio mtu wa kuyumbayumba, sio mtu wa kubahatisha. Akipewa tikiti ya ODM, hii kiti ya ugavana wa Nairobi ataleta asubuhi mapema sana. Sisi tunasema ya kwamba tutasimama na intellectual, tutasimama na Babu Owino ili atupee ugavana wa Nairobi hapa. Mada ya pili, Mr. Speaker, kuna wale ambao wanashtumu Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa empowerment. Wewe ukipewa empowerment usikatae, chukua hiyo pesa utumie, kwa sababu hiyo ni pesa yetu, kwa sababu hiyo ni pesa yetu. Kwa hivyo serikali ikileta mambo ya empowerment, sisi ambao tuko hapa vijana, mchukue hiyo pesa. Mtu ambaye anasema ati mtu wa 18 years asipewe pesa, huyu mtu ni pumbafu kabisa. Wewe ukipewa pesa
So order, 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 order. Umerekebisha the same same thing umerekebisha hapa. Alafu unarudia the same same language ya kutusi mtu.
Huyu
No, wewe ni chifu na umeongelea hiyo maneno. Yes, so try to avoid that language. As a chief.
Mr. Speaker, mimi nataka kuambia watu ya kwamba Wale ambao hawataki kuchukua pesa ni wapumbavu sana. Na mimi nataka kusema hivi,
Wewe Chief Whip, kuna kitu umesema hapa sasa. Umesema ya kwamba spika ukiwa kwa floor na mtu atusi watu, atusi mtu yoyote. Toa huyo mtu kwa floor. Wewe umesema. Wewe umesema hapa hivi. Sasa umesema tufuate hiyo sheria. Kwa sababu wewe umesema hapo. Tufanye hapo.
Samea yeye.
Yes. Ah, no. Wewe tunataka kupata example yenye umepeana.
Urefu ndio imechanganya akili.
Tunataka kupata example yenye umepeana. Tupate hiyo example yenye umepeana. Yeye amepeana example. Ruto, Ruto. Kuja uchukue hii mic. No.
mimi nikimaliza nasema hivi.